Karibu katika ulimwengu wa majini, ulimwengu wa kutisha, ulimwengu wa kiza. Kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe. Hapa tunakuletea video ambazo za matukio 7 ya kutisha, kustajabisha na kuogofya zaidi ambayo yamepatikana kwa kutumia kamera. Nachokuomba ndugu yangu, kama bado hujasubscribe, basi usisahau kusubscribe. Tufuatilie kule YouTube kwa jina la Ulimwengu wa Majini, au tufuatilie TikTok kwa jina la Ulimwengu wa Majini na kutisha zaidi, utapata video zetu nyingi sana. Leo nimekuleteni video hizi saba, video saba tofauti zenye kuhusiana na ulimwengu wa majini. Sasa kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe. Twende kazi. Video ya kwanza ni hii. Kuna huyu kiumbe alionekana katika sehemu hii ambaye asieleweka. Unadhani ni kiumbe gani hichi? Angalia vizuri kabisa, angalia vizuri, niambie, unadhani ni kiumbe gani hichi? Unadhani kiumbe gani hichi kipo katika hali ya kutisha kabisa? Na kama ni wewe ungefanyaje? Kama ni wewe ungefanyaje? Hii ni video ya kwanza. Video ya pili ni hii. Kuna hawa vijana walikuwa wanasafiri katika gari barabarani, ni nyakati za usiku mzito sana, lakini ghafla kuna kitu kikatokea. Angalia upande wa mshale kwa mbele hapo, kuna kitu kikaonekana kipo katika mfumo wa nusu. Angalia hivi, yani kama mtu ambaye ipo nusu, kuanzia kiunoni kushuka chini, kutokea kiunoni kuja juu haonekani. Alikuwa amesimama na akitembea katika design hii barabarani usiku wa manane. Angalia vizuri kabisa, angalia vizuri hii video. Nakiona hicho kushoto hapo, hicho tumezoom, tumeka duara, umeona eh? Umeona vizuri eh? Kama ni wewe ungefanyaje? Unadhani kama ni wewe unakutana na hali kama hii afu kikitembea utafanyaje hapo? Ndugu zangu, dada yangu, kaka yangu, hasa hasa nyinyi kina dada ambao waume zenu wanasafiri magari mikoani, nje ya nchi, au wanasafiri magari katika sehemu ya ndani ya mji na kadhalika, waheshimuni sana waume zenu. Usiku wanakutana vitukio mengi sana, usiku wanakutana matukio mengi sana yenye kutisha na kuogofya zaidi. Heshima kwenu wote madereva. Hiyo ni video yetu ya pili. Video yetu ya tatu ni hii. Kuna hili gari lilikuwa limepata ajali katika sehemu ambayo ya polini. Mwenyezi Mungu ajalie kama imefariki wapate malazi mema huko walipo. Lakini kwenye hili gari baadaye kuonekana kuna kiumbe cha ajabu kipo ndani ya hili gari. Angalia vizuri, kuna taswira itaonekana baadaye inaonekana kwamba ni mtu yupo ndani ya ile gari. Hali ya kuwa ndani ya ile gari kwa muda ule kulikuwa hamna mtu yoyote ambaye alikuwa ndani ya ile gari. Maiti zishatolewa, lakini ikaonekana taswira ya kichwa cha mtu ndani ya ile gari. Angalia vizuri kabisa. Angalia hapo. Huyo mwandishi habari alikuwa na ripoti ambayo ni live, ama polisi walikwenda kwa ajili ya kuchunguza au kupima ajali. Angalia hapo. Angalia vizuri. Kwa replay, angalia vizuri. Kile nakiona cha kikiwa kipo ndani kikichungulia katika design hii. Unadhani ni kiumbe gani hichi? Hatusemi kama ni jini, ila narudisha swali kwako wewe. Hii ni video ya tatu. Unadhani hichi ni kiumbe gani ambacho kimekaa kinachungulia kama hivi? Kama ni wewe ungefanyaje? Angalia vizuri. Umeona? Tumemzoom. Umeona vizuri? Umeona vizuri? Hii ni video yetu ambayo ni namba 3. Video yetu namba 4 ni hii. Katika kijiji fulani kulikuwa na watu ambao wana tabia ya kwenda kuchukua wanyama au viumbe vya ajabu chini ya mapango. Huyu mama alipata kiumbe huyu. Hebu angalia vizuri, nadhani kama ni wewe utafanyaje? Hichi ni chakula cha watu, sura ya kiume hiyo. Na mwana mdudu mwenyewe huyo sijajua anajulikana vipi. Anaitwa King of Goblin. Huyu ni King of Goblin. Watu wanakula huyo. Kwa mtu mwenye kumtaka niambie, nitamletea. Naona sura ya kiume hiyo. Mwenye ana macho mzuri mashallah. Naona bwana ana pembe juu kichwani. Ana meno kama yangu. Yupo vizuri haswa. Anamla. Kamchemsha, ampika supu anakula. Yaani huyu dada kama ni wewe umekufa anaweza akakutafuna huyu. Do, mimi sili. Huu ni ulimwengu wa majini, ulimwengu wa kutisha. Unadhani kama ni wewe ungefanyaje? Ungekula hichi kiumbe King of Goblin au usingekula? Video yetu Ya tano ni hii. Ndugu zangu, katika CCTV camera inanasa vitu vingi sana. Kuna huyu binti alikuwa anaongea na kiumbe ambaye akionekana kiumbe gani? Angalia vizuri, lakini akataka kile kitu, akawa anashindana naye kile kitu kama ananyang'anyana fulani hivi. Angalia vizuri kabisa, hafu niambie, unahisi ni kitu gani alichokiona, na unahisi alikuwa anaongea na nani, na unahisi alikuwa ananyang'anya kitu na nani? Angalia hapo, kavutwa huyo, umeona? Karudi, bado anazidi kumtazama, kisha anaondoka. Ndugu zangu, watoto zetu wanaona matukio mengi sana. Ukiambia mtoto ni malaika, naona anavutwa. Ukiambia mtoto ni malaika, maanake mtoto anaona matukio ya ajabu tofauti na sisi watu ambao tushazoea kufanya dhambi. Angalia vizuri video hapo. Kwanza alikuwa anaongea nacho, kisha akamuonesha mlingishia, baadaye kama ataka kumpa, kikavutwa kile kitu. Baada ya hapo naye akakivuta, akachukua vitu vyake. Unaona hapo, akawa anavuta tena hichi kikopo cha mkono wa kushoto, kwa bana kinavutwa ni mama yake. Alikuwa anaelezea hivi video vyochukua, unaona hapo, lakini akafanikiwa akarejea kwa mama yake ndani au kwa baba yake ndani. Kwa hii ni video ambayo ilirekodiwa katika kamera katika design hii. Kama mpaka mtoto huyu anaigiza hivi, sidhani haya matukio yanatokea haswa. Hii ni video namba 5. Video namba 6 ni hii. Hili tukio linakusanya mambo mawili. Jambo la kwanza ni sawa, kama ushakuona video hii sehemu yoyote, hapa ina mambo mawili. Ni tukio ambalo kuna watu wamejazana wengi sana walikuwa wanaangalia tsunami. Hii ni tsunami, lakini hiyo picha ya nyuma ni tukio ambalo la uongo. Sawa? Huyu mwana nyuma huyo, hapana, sio kweli. Ila tukio halisi ni hayo maji. Ndugu zangu, tuchukue tahadhari. Kitokea katika hali yoyote ile sitofahamu, kama ni tsunami, unaona, au Katrina, chochote kile kimbunga, tukae na tahadhari, tusipende kusogea karibu. Video yetu namba 7 ni hii. Kuna huyu kijana alikuwa anafanya delivery ya kuuza vyakula, akaitwa sehemu, then akafika kabisha hodi, kikatokea kiumbe cha aina hii. Ni mfano wa mbwa ama nyani, alitoka katika design hiyo. Jamaa alistuka kwanza, kitu gani hichi? Kapewa hela yake, kampa chakula chake, huyo akakimbia. Kama wewe ungefanyaje? Unadhani unaenda sehemu katika design hii unakutana na tukio la kutisha kama hili, kama wewe utafanyaje? Nachokuomba usahau kusubscribe, kulike na comment.